Sisi ni asasi ya Jamii Forums, ni asasi ya kiraia iliyosajiliwa mwaka jana 2019 kwa ajili ya kufanya masuala ya uragabishi na utetezi wa haki za kidijitali, utawala bora na uwajibikaji na kutetea demokrasia nchini. Na mojawapo ya malengo yetu kama taasisi ni kusaidia kupaza sauti za wadau mbalimbali, hasa wananchi pamoja na asasi za kiraia. Kwa hiyo hii leo tunaingia kwenye makubaliano katika kupaza sauti ya kazi za taasisi ya CDF ambao baadaye watajieleza hapa kwa kipindi cha takriban miezi mitatu inayokuja, na malengo, kazi itakayofanyika ndugu yangu wa CDF ataelezea, lakini sisi kama Jamii Forums itakuwa kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapaisha sauti hii kwa kushirikiana nao. Asante, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Koshuma Mtengeti, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Children's Dignity Forum, CDF, kwa Kiswahili inaitwa Jukwaa la Utu wa Mtoto. Leo tuko hapa na Jamii Forum kwa ajili ya kuingia makubaliano ambayo yatatusaidia hasa katika kupaza sauti kwenye mambo ambayo yanaathiri watoto wa kike, watoto kwa ujumla na wanawake. Taasisi yetu sisi kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha mifumo ya ulinzi wa watoto, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kuna sera, sheria, pamoja na kuhakikisha kwamba kuna madawati ya watoto ya jinsia na watoto, lakini pia kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki zao za msingi. Kwa ujumla ni kutetea, kukuza na kulinda haki za mtoto, na sasa mtoto wa kike. Tumeona ni muhimu sana kuweza kuwa na ushirikiano wa karibu na Jamii Forum kwa sababu kwanza ni jukwaa ambalo linasomwa na watu wengi. Tunatambua kwamba watu zaidi ya milioni 10 wanapita kwenye Jamii Forum kwa mwezi na ni zaidi ya hapo. Na tunaona kwamba changamoto ambazo zinakumba watoto ni za hali ya juu, hasa hasa masuala mazima ya ukatili. Tukiangalia kwa mfano tu kwa kuanzia mwaka 2019 tuliona matukio 42,000 yaliripotiwa kuhusiana na ukatili wa watoto, ikiwa ni pamoja na haya matukio yaliripotiwa kwenye vituo vya polisi, ikiwa ni pamoja na masuala ya ulawiti, ubakaji, vipigo na mengineyo. Lakini pia kumekuwa kuna changamoto kubwa sana Tanzania ya swala zima la mimba za utotoni. Tukiangalia ripoti ya kiserikali ya afya na watu inaonyesha wazi kwamba mimba za utotoni Tanzania zimeongezeka kutoka asilimia 23 mpaka asilimia 27. Maana yake ni kwamba katika watoto 100 watoto 27 wanapata ujauzito. Lakini wote tunafahamu kwamba watoto wakipata ujauzito wanatoka nje ya shule. Na tunapozungumza hapa, hata juzi tukiangalia jukwaa la Jamii Forum kulikuwa kuna mjadala unaendelea kwamba mtoto anaweza kupata mimba au hawezi kupata mimba. Na tumeona kuna wananchi wanasema kwamba watoto hawawezi kupata mimba. Kwa hiyo bado tunaona kuna umuhimu sana wa kukuza uelewa, kujua kwamba ni nani hasa ni mtoto na akipata mimba ana madhara gani, lakini pia si madhara tu kwa mtoto, na madhara gani yanatokea pia kwa ujumla kwenye taifa.
Kwanza kujenga uelewa zaidi juu ya hasa masuala ya haki za watoto na wanawake na kueleza kwa kina kuhusu masuala anuwai ambayo yameongelea pamoja na hizi tafiti zilizofanywa kwamba tunafanyaje kuweza kutatua changamoto hizi. Lakini pili, katika hili tunatarajia kwamba itafungua uwanja wa asasi nyingine za kiraia zenye kufanya uragabishi katika masuala mengine anuwai tofauti na haya, katika kuhakikisha kwamba tunapaza sauti kuhusiana na masuala mbalimbali, kuweza kuwa na maudhui sahihi ya watu kuweza kuyatumia katika mitandao ya kijamii. Lakini zaidi pia tunatarajia kwamba tutakuwa na ushirikiano na vyombo vya habari katika kuhakikisha kwamba masuala kama haya hatuyawekei pesa mbele, bali tunawekea maslahi ya taifa kwanza, kuhakikisha kwamba tunalinda utu wa mtoto na tunalinda utu wa mwanamke katika nchi yetu.